Wanapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, ni kwamba walimuona Mohamed Doumbia kwa dakika 45. Kama wangemuona kwa dakika 90 ilikuwa ni shughuli nyingine. Wamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye ile mechi ya dabi ya Kariakoo ya Ngao ya Hisani, Edmund John Toto Tundu, kipaji kingine kwenye ligi kuu Tanzania bara ambacho mtakishuhudia msimu huu. Wana Simba wanapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye ile mechi huyu mtoto akuwemo, kutokuwemo kwa Offen Kichikola. Yaani wanapaswa sana kushukuru Mwenyezi Mungu. Yanga mtaiona sasa. Umemwona kocha mpya amekuja na mifumo yake, mchezaji anatakiwa aonyeshe ili acheze. Umemwona leo Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain, haina unafiki.
Haina unafiki.
Yanga haina unafiki kabisa. Sio timu ambayo watu wanaweza wakapangiwa pangiwa huko nenda, yani kiongozi akae mtaani ajawapangia watu timu. Huku hakuna. Kocha anapewa timu, fanya nayo kazi. Bakari Nondo Mwamnyeto karudi kwenye kikosi, anafanya vizuri, mnaona quality inaonekana. Yaya Toure.
Kuna Yaya Tule.
Mnaweza msinielewe. Yaya Toure ameonyesha kwenye mazoezi.
Yanga ina ya tu.
Yaya Toure anakuja anaonyesha kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, kaonyesha kule Rwanda, ameonyesha leo kwenye mechi nyingine ya kimataifa, mchezo wa
Yaya Tule ndo nani Godi?
Azizi Yahya Andambwile Tule.
Mbona mapema?
Kama mtaki basi eleweni hivyo. Kwanza anapokonya, anapiga pasi fupi fupi, anapiga pasi ndefu ndefu, ana drive bila kunyang'anywa na anakanyaga makombola. Azizi Yahya Andambwile Tule. Yaya Toure kutoka Mbeya hapo.
Uwe mgoli wapi kwani?
Mtu hatari. Ukiangalia mgoli wa leo kama unauwekea mkombolo wa moto na ndugu zangu nawaelewa makameramani wa Young Africans, ili msiliache lile kombola, lazima litoke na moto kwenye zile editing zetu. Weka moto namna ambavyo mshuti umepigwa kwenye kilomita chache. Maana ukihesabu zile kilomita za bwana mwalimu marehemu mwalimu Kashasha, Mungu akurehemu ulipo. Najua kama ungekuwepo ili goli la Andambwile, umbali uliokuwepo, distance aliyotumia Andambwile kupiga lile shuti na mpira ulivyosafiri, umesafiri kwa haraka katika muda ambao haukutegemewa.
Blockbuster.
Yaani ni kama umeituma kitu kwenda mwezini, halafu spidi ambayo imeondoka na muda ambao umefika. Bana, ni hatari. Huyu Yaya Toure atakuja kuua watu. Sasa iangalieni Yanga. Lasine Koma amemwona kaingia kwa timu? Bado?
Umeona?
Bado? Bado? Mtakuja kutuelewa baadaye wakati timu inachukua Champions League. Sasa hizi ndio tumeianza safari ya kwenda kubeba Champions League.
Kwa kuna mifumo inatengenezwa.
Godi Majani. Wewe Godi Majani, ngoja nikutingishe maana tumetoka bati TG.
Oh! Oh! Nisikilize na nisikilizeni ndugu waandishi wa habari na ndugu wasikilizaji.
Godi Majani.
Safari ya kulibeba kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ndio imeanza. Ndio imeanza. Mlikuwa mnaona sini nyingi sana. Hii ndiyo movie kamili.
Kwa hiyo hapo umeanza kukata utepe.
Kuna mifumo ya kucheza kwa ajili ya kuwaenjoisha mashabiki na kuna mifumo ya kuchukua mataji ya Champions League barani Afrika. Mifumo ya kuchukua Champions League barani Afrika ndio hii hapa, hiyo mmeiona hii.
Piga ugenini.
Kuna unapiga ugenini 3, ukirudi nyumbani unampiga mtu 6, unatulia.
Na mfumo huu mlianza kuutest kwenye dabi kwa sababu wale ni finalist wa cup.
Tena kwenye dabi tuliutesti kwa muda mchache tu, kama dakika 10 za kipindi cha pili. Kocha alivyorudi akasema tufungue kitabu. Tufungue kidogo. Basi tutatia mmoja. Kwenye dabi tukatia tu Dumbia. Kwenye dabi tulitia mmoja tu. Umeona hao wale wa Champions League tumewatilia wawili. Tumetia Dumbia, tumetia na kijana wetu Edmund John. Itakapofika kwenye hatua ya makundi tutaanza kutia na Lasine Kouma taratibu. Mtaona tu.
Zimbwe.
Yaani taratibu mtaona na Zimbwe mnaona anatokea benchi kama dakika 5 10 anacheza, dakika 5 10. Mkishaanza sasa kuona kikosi kinatangazwa ta yumo Shaba, yumo Kouma.
Hiyo hatua gani hiyo?
Sasa hiyo ndio tunaanza semi kwenda final. Huku kwenye quarter final, huku kwenye makundi mtaendelea kuiona Young Africans ikiwa ina enjoy football. Hawa a few moments later hawa Hawa chaneni nao, watawachanganya, lakini kwenye boli aminini, Young Africans ndio bingwa wa CAF Champions League msimu wa 25-26.
Dube bwana amekosa sana magoli nafasi tano kipindi cha kwanza kabla kuja kupata bao moja lile ambalo amefunga katika kipindi cha pili. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na Prince Dube?
Kwanza niwaambie, mchezaji bora mahiri ndio ambaye anatengeneza nafasi na unaona hiyo nafasi ambayo unaweza ukasema wewe kwako ameikosa, lakini kwenye performance ya leo Dube ndio mchezaji ambaye ameperform zaidi kwangu, man of the match katika game ya leo, kwa sababu kwanza alikuwa anatengeneza nafasi nyingi. Kama mlikuwa mnafuatilia mpira vizuri, Dube alikuwa na uwezo wa control mali na mguu wa kulia na mguu wa kushoto akapiga pasi, ana uwezo wa kutuliza na mguu wa kushoto akatengeneza nafasi na mguu wa kulia, lakini yeye mwenyewe amepiga shot on target zisizopungua 4. Goalkeeper leo alikuwa na nafasi nzuri ya kusave katika nafasi yake. Maana wakati unataka kumsema Dube, muangalie na goalkeeper wa timu pinzani namna ambavyo alikuwa anafanya save. Alikuwa katika kiwango kizuri, kafanya save nyingi za maana. Kwa hiyo kama kuna mshambuliaji bora anayeongoza katika safu ya ushambuliaji ya Young Africans ni Prince Mpumelelo Dube. Namuamini na ndio mshambuliaji kiongozi ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi za wazi kwa wenzie, ana uwezo wa kutengeneza nafasi za wazi kwake mwenyewe, kwa sababu kabla hujamsema kwamba anakosa magoli, fikiria kwa nini yeye anakuwa kwenye hiyo nafasi ya kupata yeye nafasi ya kuscore. Kwa nini anafika kwenye hilo eneo? Kwa nini wengine wakiwemo?
Maana ni utaalamu mwingine.
Yaani huo ni utashi mwingine kwamba anaweza kujiposition.
Wakati inafungwa goli la tatu ulikuwa umeninongoneza pale, ukasema hata Liverpool ikifanywaje, Marco alikuwa hajakusikia.
Sasa wewe sikiliza, hii maana Champions League ya msimu huu, mchukueni Liverpool. Liverpool ya Mohamed Salah, sio Liverpool ya Mabibo, sio wapi?
Na moto wake ule.
Liverpool ya Mohamed Salah huko Uingereza. Chukua Barcelona ya Lamine Yamal, mtanielewa, yenye Rashford. Nendeni Ujerumani pale Bundesliga, kamchukueni Bayern ya Harry Kane. Waleteni kwenye CAF Champions League ya msimu huu ambao umeanza.
Huo hapo.
Yanga bingwa. Sio? Yanga bingwa. Kama hujanielewa, Yanga bingwa.
Barcelona hii.
Chukua Barcelona ya Lamine Yamal. Kama itashindikana, basi Yanga hii tuihamishe kwenye mashindano ya CAF Champions League, tuipeleka UEFA Champions League. Turudi na kombe tulileta Afrika. Shekhe, yule kocha acheki na wowote, hana muda huo. Ugenini unakula tatu, mwendo wa ngapi ngapi, nyile nyimbo hamkuielewa. Mwendo wa 3-3, mwendo wa 5-5, ukijichanganya tunakupiga 7. Ndio zimeanzia huko away 3, away 3. Tukirudi nyumbani na kula 5. Tukianza sasa mwendo wa 7-7 ukijichanganya. Sasa hapo ndo kuna muhusu mtu kwenye kuweka rekodi.
Manake mwezi wa 12 huko
Mwezi wa 12 huko ukijichanganya tunakupiga.
Hapo ndo gari mnamchanganya.
Desemba mnakuwa mshawaka.
Ile nyimbo inawezekana muielewi saizi. Ila mwendo wa ngapi ngapi saizi 3-3. Alafu mwendo wa 5-5 ndo wakija nyumbani. Ukijichanganya tunakupiga 7, ni wewe sasa ambaye umeimbiwa. Maana kuna watu wengine nyimbo hizi wanaona kama anaimbiwa Mamelodi. Hizi nyimbo zenu.
Kuna mtu mmemwandalia.
Hizi nyimbo ni za kwao wao. Kwa hiyo nyinyi kaeni tayari, Yanga ya ubingwa wa Afrika hiyo mmeanza kuiona. Taratibu mtaendelea kuiona Yanga ya ubingwa wa Afrika. Ubingwa utakuja kutoka Young Africans wa Afrika, nchi hii. Chumvi ya mawe na kusubiri.
Nishapata kipande cha FM anakileta.
Asante.
Kila la heri.
Chumvi ya mawe na kusubiri.
Kila la heri kiongozi.
Kuna mtu anabisha kwa Yanga hii?
Hamna.
Kama kuna mtu anabisha turudiane hata sasa hivi. Kama mnasema lile la offside, turudiane, tulete kina Edmund John, turudiane.
Labda Liverpool na kina Salah wenye kauli.
Kama kuna mtu anaona labda tulimuonea, alifungwa kimkakati, turudiane. Alafu tulete sasa. Hapa sasa hivi sasa ndio tupangi kabisa, tupange zile tatu kwamba zote za wavunja kuni, tunapanga vilainishi tu. Tunapanga yani anayesema kaonewa kwa Yanga hii atafute muda tutwange tena, alafu tunapanga vilainishi tu. Sio, mnanielewa? Siku mwema.
It's not a game, it's a rage thing.